Hujambo mtazamaji, karibu kutoka hapa TRC Reli TV. Leo mtazamaji, tunakuletea mwendelezo wa taarifa zetu za ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Lakini kubwa zaidi mtazamaji, tunaanza kwa kuangalia mwendelezo wa ujenzi wa daraja letu la treni ambalo linajengwa kutoka kilomita 0 Posta Dar es Salaam hadi Ilala Shauri Moyo, ambalo litakuwa na urefu wa kilomita 2.5. Mtazamaji, maendeleo ya daraja hili yanakwenda vizuri katika ujenzi wake, na tutafahamu mengi mtazamaji kuhusiana na daraja hili limefikia hatua gani, ambapo kama haufahamu mtazamaji, leo nimebahatika kuwa juu kabisa ya daraja hili kama ambavyo unashuhudia. Kuna kazi kwa mbali kabisa kule zinaendelea. Nipo juu kutoka ule usawa wa bahari ni kama futi 30 hivi ambazo unaweza ukashuhudia mtazamaji namna ambavyo shughuli zinavyoendelea za ujenzi wa daraja hili. Mimi naitwa Beni Mwanantala, lakini naungana hapa sasa na mhandisi mshauri mwelekezi wa mradi Injinia Chedi Masambaji. Huyu mtazamaji atatueleza kwa kina daraja hili limefikia asilimia ngapi na ni muda gani inategemewa kumalizika kwa wakati, na kisha tutashuhudia treni ikipita hapa juu. Karibu mtazamaji.
Kwa upande wa usanifu, upande wa daraja umefikia asilimia 95 kazi ya usanifu, na kazi ya ujenzi iko takriban asilimia 55 katika ile daraja yetu viaduct. Na kilichofanyika mpaka sasa hivi, kwa mfano upande wa nguzo zile chini tunasema pile. Mwanzoni tulikuwa tumekisia zitakuwa pile 400 wakati tunaanza hii kazi, lakini sasa hivi zitakuwa pile 750. Na mpaka sasa hivi zishawekwa pile 501. Na vile vitako vya juu juu ya pile tunaita pile cap. Mpaka sasa hivi wameshafanya vitako 60. Na nguzo ambazo tunaziona zinaonekana hata ukiangalia kule chini zinaonekana barabarani zishajengwa nguzo 56 au tunaita pier shaft. Na upande wa mirunda au beam tumeshatengeneza kule kwenye yadi precast 150. Na ambazo ziko hapa juu zimeshawekwa juu ya daraja ni nguzo, ni mirunda au beam 44. Na sasa hivi hatua ambayo zinaelekea ni tumeshaanza hatua ile ya mwisho ya ujenzi wa ili daraja letu viaduct, ambapo ni kuweka sakafu ya juu au floor slab. Sasa baada ya floor, kama tuliposimama hapa, hii floor tutaweka ballast zile kokoto. Baada ya kokoto kitachofuata ni mirunda, ambapo mirunda yetu inatengenezwa pale Soga, kiwanda cha Soga. Baada ya mirunda, baada ya zile mataruma zitawekwa reli zenyewe. Kwa upande wa ile daraja letu, hiyo ndio hatua na ndio kazi zinazoendelea kwa sasa hivi. Ni hatua nzuri kabisa, na kama ilivyo katika mkataba tunategemea ikomalizike ile daraja mwezi wa 7 mwanzoni au mapema zaidi kama kutakuwa kuna changamoto yoyote ile.
Mtazamaji, mhandisi Chedi anatueleza kuwa daraja hilo hadi sasa linajengwa na wafanyakazi wapatao 500, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba linakamilika ifikapo mwezi wa 7 mwaka huu.
Hivi kwa kweli kwa upande wa viaduct ile daraja kuna karibia wafanyakazi 500 na kazi zinafanyika kila siku, hata wakati wa sikukuu, wakati wa mwaka mpya, wakati wa Christmas, kuna watu hawakwenda nyumbani, kuna watu wakwenda kufanya kazi. Yote katika kuhakikisha kwamba tuna nafasi yote inayopatikana inatumiwa vilivyo kwa ajili ya kuendeleza kazi za ujenzi na kuhakikisha kwamba tunamaliza kabla wakati.
Tumezungumza na baadhi ya Watanzania ambao wamepata ajira kwenye mradi huu wa SGR, ambao wengi wao wamempongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa uamuzi wake wa kujenga reli hiyo ambayo imepelekea wao kupata ajira hadi sasa.
Kwa kweli mimi najisikia ni vizuri sana kwa ujumla, yani hata mimi nafurahi sana kuwa ni miongoni mwa kwamba na mimi nimekuwa mshiriki katika ujenzi huu wa reli ya hiyo mwendo kasi.
Na najisikia faraja kwa mabadiliko ambayo yanafanyika ndani ya miaka 3. Kwanza ni tofauti, na isitoshe vitu kama hivi asilimia kubwa tulikuwa tutegemee kwamba nchi inaweza ikabadilika au vipi, kwa sababu kila rais anakuwa na mfumo wake tofauti tofauti.
Mi najisikia vizuri sana. Kwanza kwanza kabisa mimi napenda kwanza kumshukuru Rais wetu wa awamu ya tano ndugu Joseph Pombe Magufuli kwa kupata moyo ule wa kuwasaidia wananchi na kuwezesha nchi yetu na ionekane katika mataifa.
Mtazamaji, ni wazi kwamba daraja hili litakapokamilika litakuwa ni moja kati ya vivutio vikubwa vilivyomo jijini Dar es Salaam.
Naam, mtazamaji, hapana shaka umepata taarifa nzuri kuhusiana na mwendelezo wa ujenzi wa daraja hili ambalo litaanzia Posta Stesheni Dar es Salaam na kuishia Ilala Shauri Moyo. Lakini miongoni mwa maeneo ambayo magari yatapita chini na treni hii kupita juu ni pamoja na barabara hii ya Kawawa. Kama ambavyo unashuhudia, magari hapa yatakuwa yakipita chini, lakini treni itapita kwa juu. Mtazamaji, kutoka hapa Ilala Shauri Moyo, Beni Monantala, TRC Reli TV.